Mkude, hebu toa wasiwasi bwana. Mume wangu amesafiri, anakaa wiki nzima huko. Eh? Sasa huu ni wakati wangu mimi na wewe wa kuenjoy. Alafu Mkude, kumbe wewe unayaweza. Yaani nimeenjoy Mkude.
Ah, Madamu Mwanaisha, kwa hiyo kumbe kazi yangu umeielewa, umenikubali. Sasa madam, pamoja na yote hayo, tusijiamini sana. Unajua, tukijiamini ovyo, mtu anaweza akatega mtego akajifanya na safiri ili achunguze mambo ya nyumbani kwake. Sasa mume wako akirudi hapa nikute mimi na wewe eti mlinzi anatembea na mke wa tajiri. Unataka nife hapa hapa nipigwe bastola? Hujui kama mume wako anamiliki chombo cha moto.
Mkude jamani, hebu toa wasiwasi wako bwana na wewe. Alafu kingine, mimi nataka leo nije nilale huku huku. Mi siwezi kulala na yule mke mwenzangu, asije akaniekea sumu au akanikabana mto nikakorofoka nikafa. Mi bado naipenda dunia, nisije nikaacha utamu wa Mkude mie.
Ah, kweli bosi Mwanaisha, utamu ninao. Na hapo nimekuonjesha, nikisema nikupe wewe umung'unye, sijui utakuwaje, utaning'ang'ania sana. Sasa la msingi mi bwana hapa mwenzako siko comfortable. Unanielewa? Wewe rudi kwanza huko tujipange, baadaye ndo tujue tunafanyaje. Kwanza penye sina amani. Fanya uende madam, siko very thank you kwa kweli.
Oh, Chau, hatimaye umefika. Nilitarajia hilo. Hizi apartment ni maarufu sana, usingeweza kupotea. Karibu sana. Niko kwa muda nikiwa nakusubiri hapa.
Asante bosi.
Vizuri. Basi kama hutojali, ningeomba tukaketi chini ili tupate kuzungumza walau maneno mawili matatu. Chau, kama nilivyokueleza, kiukweli nina changamoto kubwa sana ambayo binafsi naona unaweza ukanisaidia. Ndiyo, mimi nina shida kubwa sana ya kuwa na mtoto kwa sababu wake zangu wameshindwa kunisaidia hilo.
Bosi, ni kama sijakuelewa. Ukweli sijang'amua unataka kusema nini bado.
Chau, ukweli ni kwamba nataka unisaidie jambo moja na najua liko ndani ya uwezo wako. Mimi nataka unizalie mtoto. Najua ili liko ndani ya uwezo wako. Nisikilize kwa makini. Unaishi maisha haya ukifanya kazi kwa bidii, ukitafuta pesa. Mimi nikuahidi jambo. Kama utakubali kunizalia mtoto, jambo la kwanza, nitakujengea nyumba nzuri kubwa na ya kifahari, kwa sababu nyumba hiyo itakuwa ni mali ya mtoto wangu na wewe utakuwa ukiishi hapo kwa wakati wako wote. Lakini jambo la pili, nitahakikisha unakuwa na biashara kubwa sana itayokufanya uweze kujikimu kimaisha wewe mwenyewe, wala hautaendelea tena kuwa kijakazi. Tafadhali naomba ukubali hili ninalolisema, wala usitake muda wa kutafakari. Chau.
Mkemwe, kwema. Mbona umetokea kwenye nyumba ya mlinzi?
Hivi wewe ubongo wako unafanya kazi kweli? Eh? Haujui kama mimi ndo mama mwenye nyumba humu ndani? Natalii naangalia nyumba yangu kama iko salama. Si unanielewa hapo? Alafu kitu kingine, mbona unanichunguza chunguza, unanifatafata, unataka nini? Sasa labda nikujibu. Nilikuwa na mlinzi, tulikuwa tunalindana.
Mwanaisha mbona naye anataka kuharibu mambo? Wale wanagombana, anaanza kumwambia alikuwa na mlinzi, wanalindana, wanalindana, kulindana vipi? Sipoteze maboya pale, amwambie labda alikuwa anapita pita tu. Ndio maana nilikuwa sitaki mambo haya. Sije mtu kafumaniwa siku kwenye nyumba ya watu kawawa. Ila madamu Mwanaisha naye kanedi mambo mazuri. Ngoja kwanza ile lipite, najificha hapa hapa niangalie wanavyomalizana.
Nisamehe, lakini mimi sikuwa nakuuliza hivyo kwa maana nyingine. Nilikuuliza tu, labda ulikuwa unatembea kuna kitu unatafuta nikusaidie, lakini basi. Alafu hata hivyo na mimi nimejifunza kitu. Mimi najitahidi sana kuweka amani kati yangu mimi na wewe, lakini naona hili haliwezekani, linashindikana. Basi bora kila mtu aishi kivyake. Tutaishi tu, mume wetu akirudi, kila mtu atamhudumia kwa muda wake, na nitamwambia mume wangu atutenganishe kwenye vyumba.
Kweli nimeamini kwamba ubongo wako haufanyi kazi. Swala la hapa sio kwamba kubadilishana vyumba. Hapana. Swala ni kwamba wewe uondoke humu ndani. Sikutaki shoga yangu.
Chao.
Ah, baba hapana, hatuwezi kufanya kitu leo.
Hebu acha bwana. Tulia basi, tulia.
Naomba uniache niende, tutafanya siku nyingine.
Kwani tatizo nini? Wewe ni mtoto mdogo.
Ndiyo baba, pamoja na hayo mimi nimekuelewa, lakini hapana, sio kwa leo.
Chao, kwani unanifanyia hivyo bwana? Hamna, haiwezekani. Leo mimi nimejiandaa kwa sababu yako.
Hapana baba, leo naona bado ni mapema sana. Tunaweza tukafanya hiki wakati mwingine baba, lakini sio leo. Leo naomba niende nyumbani kwanza. Nimekuelewa hitaji lako, lakini hatutaki kuharakisha.
Mbona unashindwa kuwa mwelewa? Haraka haraka ni juu ya nini? Kwani kuna kitu gani ambacho ukisema tufanye leo na wakati mwingine kutakuwa na tofauti? Chao, nataka unielewe. Mimi sitaki haya mambo tuyakawize. Kwa nini tuanze kupoteza muda pasina sababu? Leo tumepata nafasi adhimu, lazima tuanze kuitumia. Tafadhali, nahitaji penzi lako.
Hapana baba, usilazimishe bwana, mimi sitaki baba, naomba niende.
Hapo hapo Chao, tafadhali naomba usitoe mkono wako.
Ah, baba hapana, hapana, usinishike huko baba. Jamani baba, usinishike huko.
Tam Chao, tafadhali, tafadhali Chao. Ah, yes.
Jamani basi, natulia, natulia basi. Ah, usitumie nguvu.
You so sweet my love.
Ah, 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 baba.
Ah, yes. Wow.
Ah, baba, no, usinishike hapo jamani.
No, no, Chao, no. Usinitoe mkono baby.
Ah, ah. Zinduna mwanangu, mimi siwezi kukupokea hapa nyumbani. Nachokwambia fanya mpango urudi kwa mume wako. Mwanangu, mbona utumie akili wewe? Ile ndoa yako yenyewe ni ndoa ya mipango. Tumepanga mipango. Nimejitahidi mamako kufanya kila njia hadi uolewe na yule mwanaume. Unajua njia nilizotumia na unajua ninalotaka. Yule mwanaume ana hela, ameoa mwanamke hajampatia mtoto hadi leo. Kwa hivyo sasa wewe nafasi yako pekee ya ushindi ni kushika mimba kwenye ile ndoa. Ukishika mimba tu mwanangu, mali za yule bwana zote zitakuwa za kwako. Sasa hivi tunarudi hapa, mama, ndoa ngumu, si mke mwenzangu ana maneno, maneno na kushinda maneno wewe. Wewe maneno ya kumpa huna. Mbona unataka kunitia aibu mwanangu? Umeshindwa kuondoka hata mamako. Mtu akikupa mpe. Mama, mi naona kuna sehemu haiko sawa tu mama. Yaani mimi kwanza hata ndoa yangu na huyo mwanaume hata sielewi ilikuwaje kwaje. Najiona kama nipo kifungoni. Mama, mimi bado binti. Naona sina haja ya kuanza kulazimisha kupata vitu kwa haraka. Ni bora tu watulivu mama. Kama riziki itakuja, lakini ile ndoa mama, mimi kiukweli naanza kunishinda kweli, yani nashindwa. Yule mwanamke ananitishia hadi maisha, anasema hapa nyumbani patafungwa turubai nikiendelea kuwa na mume wake. Mwanangu Zinduna, yani na ujanja wote niliokuwa nakuona nao, kumbe mwanangu huna lolote. Umekuwa mwoga kiasi hiko. Huyo mtu akufanya ulifungwa turubai, yeye nani? Ana uwezo gani? Hivi mwanangu, unajua mimi gharama nilizotumia hadi wewe unaolewa? Yule mwanaume mimi niligundua na hela. Halafu sasa nikawa nataka uolewe naye. Nilienda kwa mganga, nimeliwa hela yangu 500,000 mwanangu, unanielewa? 500,000 ya dawa ya kumloga mumeo ili akupende akuoe. Leo nataka uachike kwenye ndoa kihasara hasara. Hiyo hela yangu mimi narudi vipi? Na kuuliza wewe, hela yangu inarudi vipi? Lakini tatizo sio hela. Tatizo mimi nataka hela zaidi. Yaani kwamba ukiolewa nitakuwa na mkwe mwenye mahela. Shida zangu nikilia dakika moja tu. Ii mama. Yaani kumbe umefanya ushirikina ili mimi niolewe. Jamani mama, sikujua hilo. Mimi singekubali. Sasa haya mambo gani mama jamani, mtu unaolewa ndoa yenyewe ya ukewenza, Bado ndoa yenyewe ndani na ushirikina, mtu amerogwa ndo akupende. Mama bwana, mi naona kiukweli yani tunakuelekea huku ni omega, tunafika tamati. Mi siwezi kuendelea kubishana bishana afu kubishania mwanaume. Wanaume wako wengi mama, hata hizo hela zipo. Eti hela zipo. Hela zipo sikwapi? Nakuuliza wewe, hela zipo sikwapi? Au hela hizo nywele zako za kwapa kwamba kila mtu akifikisha miaka 20 kwenda anakuwa nazo. Mwanangu, kwa na akili, hela mtanange, hela ngumu. Hela watu wanalia kila siku, nyimbo zinaimbwa pesa pesa mane faranga dau. Lazima uwe makini uchangamke. Sasa unachoongea ongea hapa mimi sikuelewi. Nisikilize, rudi kwa mume wako. Rudi kwa mume wako kabla tujatibuana. Mama, hapana bwana. Mimi mwenyewe nimefika omega nakwambia. Mimi nitatafuta mwanaume ambaye wa hadhi yangu tunaoendana, tunaelewana na sitaki awe na mke. Nimeshagundua hizi ndoa za ukienza zina matatizo. Upate mtu kweli kweli anayeamua kupokea kama mke mwenzie. Ila pale nimekutana na majanga. Nakwambia mama, mimi nitatafuta wanaume. Wanaume wapo mama. Oh, mwanangu unatafuta wanaume. Sasa nikupe siri usiyojua. Mimi mama yako nimeanza kuiona dunia kabla yako. Kuna wanaume na wanauma. Unaelewa? Bora ukutane na wanaume kuliko ukutane na wanauma. Wanakuuma, wanapita hivi nakwambia. Yetu linakupa ahadi, utasema hapa nitulie nitoe mizigo yangu yote ndo nianze maisha, manake mwanamke mume, mwanamke ndoa. Mwisho wa siku linakuchezea, linakupindua pindua, halafu linakutupa kama tambala la deki. Mjinga mwanangu wewe na akili. Mama, kichwa kishabasti, yani mimi naumwa mwili. Mwili unauma mwenzako, nishachanganyikiwa. Kwa mama, sasa ushauri wako wa mwisho ni nini? Mimi nachoka. Mwanangu, hapa hakuna Coca wala Pepsi, wala Mirinda nyeusi wala 7 hapo. Unanielewa? Usilete mambo ya kuchoka, vita ndo imeanza. Rudi kwa mume wako na nakwambiaje, kakitegeshe unavyoweza upate mimba. Kama unaona hilo haliwezekani, basi mimi nimrudie mzee Ndevu. Nikachukue dawa tufanye mipango ushike mimba, na hilo ndo linalofuata, maana unachelewa chelewa. Sasa jioni yote hii iza linaingia, Chau hajarudi. Atakuwa yuko wapi mpenzi wangu? Kwa bibi bibi gani naye? Yakawa anaanza mambo ya kijingajinga. Mbona kama kuna alamu inapiga kichwani? Alamu ya linda mzigo wako abiria. Chunga mzigo mbele kuna hatari. Baba, ni kama hukunitendea haki. Kiukweli mimi sikuwa tayari kufanya jambo hili. Ni kama umenibaka baba, umenilazimisha. Ungesubiri tu wakati ungefika. Kwa kweli ulichonifanyia leo sijakipenda. Sijakipenda jamani.
Chau, nichukue nafasi hii ya kipekee kukueleza jambo moja ambalo labda ulikuwa ulijui. We mtoto kwanza kabila gani wewe? Niambie kwanza kabila lako ndo tuendelee kuongea.
Mi Mdigo. Kwani kuna nini kimetokea? Sijapenda ulichonifanyia. Ilo kabila langu la nini? Mtu umenilazimisha, nilikuwa sitaki leo. Baba una tabia mbaya.
Jamani, mbona unataka kunisingizia Chau? Mimi nimeishia kupapasa uchito. Mtu mwenye tabia mbaya anayetaka kwenda kinyume na maadili, kwenda kinyume na njia sahihi. Yaani hapo ingetokea na kuambia Chau twende kwa Mpalange, hapo ungesema baba ana nia mbaya. Lakini tumepita njia kuu, hatujapita kona kona. Yaani we Chau wewe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza leo nakupa milioni 1. Nakupa milioni 1 leo nikutoe wenge, ujue kama niko serious na penzi lako.
Ndiyo, hii ndiyo nafasi yangu ya pekee ya kuhakikisha huyu mwanaume ananisaidia kimaisha. Huu ujauzito nilionao nitamwambia ni wa kwake.